Bwana, uko fresh?
Niko poa.
Niko sawa kabisa.
Millard, tumekuona katika uzinduzi wa SportPesa. Hii ni kampuni ya mchezo wa kubahatisha, lakini wengi pia wamekuwa waziamini kampuni za mchezo wa kubahatisha wakiona magumashi au nini na nini. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao watu wako wanakuamini sana, na tumekuona sehemu kama hii. SportPesa unatushawishi tuiamini?
Yeah, unajua mimi nilianza kuandika habari za SportPesa muda kidogo. Na kama unakumbuka Mei 5 kwenye millardayo.com kulikuwa kuna habari ya Mkenya mmoja amejishindia ambazo kwa Tanzania ni bilioni zaidi ya 4. Unajua ile habari yenyewe mimi mwenyewe ikanishtua, unajua, na tukaiweka kwenye millardayo.com. So baadaye nimekuja kufuatilia kwenye media za Kenya na nini, nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu, nikagundua SportPesa kweli ni kampuni ambayo imekuwa, unajua kuna nyingine zinatokea, mtu anasema ah, bana hiyo wamepeana hii, unajua eh? Lakini hawa jamaa wako real. Hata ukiangalia, nilikuwa naangalia kwenye media, nilikuwa naangalia, najaribu kuangalia media za Kenya, kweli hawa jamaa wako real sana na wanabadilisha maisha ya watu kweli. Mimi nilikuwa naangalia hata shuhuda za watu ambao wanahojiwa kwenye TV zao Kenya. Mtu kashinda SportPesa, amepewa pesa yake, amebadilisha maisha kabisa, anaonyesha jinsi ambavyo nyumbani amebadilisha. Kwa hiyo nikawa nimeona wanazungumzia kwenye Twitter, Mwana FA, AY na Salama walikuwa wanazungumzia sana kwenye Twitter, bana SportPesa wamekuja Tanzania. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimeshasikia mwanzoni, nikasema bana, ningependa mimi kama mwandishi wa habari pia nije nione bana hawa jamaa wameingiaje Tanzania na wanafanya nini. Na kweli nimefurahi sana, nimemwona hata waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe amekuja pia kuweka baraka zake hapa. Kwa hiyo ni jambo jema ese. Mimi nimefurahi sana SportPesa wamekuja Tanzania. Na unajua hii kitu tulizoea kuona zamani ilikuwa kwenye Jackpot Bingo nadhani kwa ITV. Ilikuwa watu wanajishindia mamilioni nini nini nini. So sasa hivi nao pia wakikuwekea milioni 200 wanasema unatakiwa kubeta hapo, ukishinda unazichukua bana. Milioni 200 ni hela nyingi sana. Ndio maana bana. Mimi lazima hata mimi mwenyewe nitacheza. Kubeti niliwahi kubeti mara moja na ni mdogo wangu wa mwisho ndo anafanya, mdogo wangu mwisho ni master wa kubeti. Kwa hiyo yeye ndo akawa ananifundisha siku hiyo mara moja. Kwa hiyo pale ndo nikaanza sasa kujua, aha, kumbe betting iko hivi, unajua eh. So lakini I hope kwa SportPesa nitabeti, yani nitabeti sana. Imetokea tu na nimewaamini na ni baada ya kusoma ripoti zao na nini hivyo ya.